Wasia wa mwisho, yeo kuna watu hupeana zawadi sana sana, lakini wakasahau wazazi wao. Kuna wazazi yeo, kila mwenye kijana amemvalisha, akamwona mwanawe amependeza, hukumbuki wewe ulivalishwa, hukumbuki wewe ulipendezwa. Kuna mzazi wako miskini pengine tena alikikuvesha kwa tabu, kwa umaskini, kwa dhiki, akituma idi yao sisi nitatoa wapi, pengine akikopesha kwa ajili ya wewe mwanawe siku ya Idi na wewe uvae nzuri. Mzee kama ule yeye umempekea nini? Kuna watu na M-Pesa washatumiana, pengine mtu uko mbali na mkewe, bebi hizo Idi, lakini mpaka sasa mzazi wake hata kunena Allahumma rabbi irhamhuma kama rabbayani, si ungwana huo, si sawa. Wajua wewe katika Uislamu ishara peke yake ya kuonesha wewe ni kijana mwema ni kuwaombea wazazi. Mtume swalla sallam alinena iye, mwanadamu akifa hukatika amali yake ila kwa mambo mangapi? Moja katika jambo kama hilo alinena au waladin salihin yad'u, kijana gani mwema, kijana gani mwema, hamuombei mzazi wake alokufa ile kijana mwema. Ukitaka kujua wewe mwema au si mwema, iangalie huwaombea wazazi wako. Ikiwa huwaombea kwa nafsi ya Mtume, huiombei zengea mwingine akwambia wewe mwema, lakini kama ni Mtume hayanena kama wewe mwema. Kwa hiyo ni makosa, haitakiwi. Tuwakumbuke wazazi wetu. Wengine hucha kwenda makaburini, ataambiwa huabudu makaburi, sende sende, ukaambiwa kama hucha kuambiwa wewe uabudu makaburi, sende hapo hapo ulioko nyumbani waombe dua. Lakini ikiwa wewe huoni raha mpaka ukaliona ile kaburi la mzazi wako, ni bora nenda. Kwa hiyo tusiwasahau wale wazee wetu, ni muhimu na wao twende tukawatembelee siku kama hiyo. Mimi ingekuwa uko hai ningekuletea halua, ningekuletea hichi, ningekuletea, lakini huko hai naweza kukuletea ni hichi, na yeye atafurahi. Ikiwa Mtume swalla sallam atuambia hakuna ma min muslimin yamurru ala kabri akhihi muslimin fayusallima alayhi, hakuna muislamu yoyote atapita kaburi la muislamu akamsalimia, ila Mwenyezi Mungu hurudisha roho yake akamrudishia salamu, wayastanisu bihi in kana yaarifuhu, na hupumbaa ikiwa alikuwa amuyua. Ikiwa alikuwa amuyua, si haba mwanangu umenikumbuka. Kwa hiyo tuwakumbuke nao wazee wetu. Mwenyezi Mungu awaweke pema na Mungu atujalie na sisi tuwe wana wema.